Mimi naitwa Isa Hamadi Kivina au Mr. Cape, jina langu la biashara. Mwaka 2015 nikiwa maeneo ya Serena Hoteli nilipigiwa simu na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Abdurahmani Kinana, akiwa yeye ni katibu mkuu. Bwana Isa, uko wapi? Nikamwambia niko hapa Serena Hoteli. Na kuomba bwana, hapa ofisi ndogo ya Lumumba, lakini upande wa vijana, majengo ya vijana pale pembeni ya CCM. Nilipofika pale mzee aliniambia kwamba tunaomba ututengenezee sare za Chama cha Mapinduzi, nilipewa maagizo kutoka juu, tunaomba kofia 800,000, kama utakopa benki, kama utakopa wapi, si tunahitaji kofia. Kama sawa mzee, malipo lini? Akasema ndani ya siku 40 baada ya mzigo kufika. Kumbe ina shida yote. Mimi nikakimbia benki kukopa, kwa sababu aliniambia kopa hata benki uweze kutengeneza jambo hili. Nimefika benki, niliposema ni Chama cha Mapinduzi, nilikubaliwa kukopeshwa pesa. Nikafanya kazi kwa wakati mwafaka na nikadelivery on time, na tulishinda mwaka ule CCM kwa kishindo. Lakini malipo kwanza nilipewa, haya malipo mengine imekuwa ni tabu kufuatilia. Kila siku naambiwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Imekwenda mpaka imefika muda nyumba yangu ikauzwa na benki. Na benki, makubaliano mimi na benki ni kwamba nitakapolipa pesa na Chama cha Mapinduzi ndipo niweze kuwalipa. Na katika majalada yangu kipo kipengele cha kwamba nikishalipa pesa ndipo niwalipe benki. Benki wamechukua uhuni kwa kuuza jengo langu bila kunishirikisha mimi. Taarifa inakuja, nyumba imeuzwa na aliyenunua ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa pesa zangu mimi nimecheleweshewa, alafu anakuja kununua mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa jengo langu. Je, kuna uhalali hapo? Mimi nitaamini nini kama mchezo wa kuchezeka? Jengo langu la thamani almost bilioni labda 7 au 8. Lakini huyo alionunua anasema amenunua kwa bilioni 1 milioni 200. Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, jengo hili la bilioni 1, kiwanja bei gani hapa Ilala saizi? Jengo hili hapa anasema amenunua kwa bilioni 1. Alafu wanakuja wanaitoa kama mbwa humu ndani. Kisa ati huyo anayefadhili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Leo hii unaweza ukasimama ukasema jengo hili ni la bilioni 1 milioni 200. Ndugu zangu wa Ilala, mwenyekiti wangu Bechina, inawezekana? Ni dhulma. Alafu ameniletea watu ambao ni wahuni, mimi siwafahamu. Na leo wako kwenye nyumba hapo wasema wameshatawala nyumba tayari. Wametupa vitu vyangu, wameniibia, wafanya vitu chungu mzima.